Sana Mheshimiwa Yahya Masare, nilimtaja Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mheshimiwa Agnes Lambert na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo ajiandae.
Changia hii hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwashukuru sana na kuwapongeza wananchi wangu wa jimbo la Kisesa kwa namna ambavyo wanavyoendelea kuchapa kazi kule, na mimi niko hapa bungeni kuhakikisha kwamba nawawakilisha kikamilifu kwa mujibu wa ibara ya 63(2)(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wananchi wa jimbo la Kisesa kama tulivyokubaliana kwamba masani namba na hakuna kupumzika mpaka kazi ikamilike. Swala la mambo ya kiujumla, serikali imeshindwa kurudisha mifugo ya wafugaji 6,000. Sasa kwa sababu ni la muda mrefu, sasa serikali itekeleze. Wapiga kura wangu mimi wa jimbo la Kisesa ambao wanadai mifugo hii zaidi ya ng'ombe 400 sasa hivi wako njiani kuja kuchukua mifugo yao. Akina Sai Maduhu, Masunga Muhamali, Ndaturu Mololo, Zengo Kusekerwa, Yandi Kamasaga, Sambai Deke. Lakini hata akina Mzee Renina kule wa ndugu yangu hapa mbunge, nao wote wako njiani kuja kuchukua mifugo yao. Sasa ni muhimu serikali ikabidhi hawa mifugo kwa hawa wananchi ambao wameshinda kesi kihalali mahakamani, warudishiwe mifugo yao. Lakini la pili, kwa haraka, kwamba Tume ya Rais ya Haki za Binadamu, Tume ya Rais ya
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Mpina.
Haki za Jinai,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa tu mzungumzaji. Mimi pia Ushetu na wananchi wangu walishinda kesi mwaka 2019, wako watatu.
kwamba hawa wafugaji wote wako njiani. Rais kwa maono yake haya makubwa ya kuamua kuangalia kasoro na dosari zilizopo katika swala la ukamataji, upelelezi, uchunguzi na uendeshaji wa mashtaka na kuiunda hii tume. Changamoto yangu tu moja, lakini pia tume naipongeza sasa hivi inavyoendelea. Changamoto moja tu kwamba wanapopata maoni hadharani ya watu wanaowapa maoni, moja, wanasababisha watu wengine ile haki, ile uhuru wa kutoa mawazo unapungua, lakini pia inaweza ikafanyika kampeni ya upotoshaji ili mwisho wa wala wananchi hawakutarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu ni swala maazimio ya Bunge kuhusu kufuta hasara na upotevu wa fedha na vifaa vya serikali. Imesema taarifa ya Mheshimiwa Waziri kiambatisho D ukurasa wa 146 anasema Bunge la Jamhuri, Mwenyekiti, mimi nilikuwepo hapa. Waziri wa fedha ilikuwa ni bilioni 19.75 zisamehewe zifutwe kwenye vitabu vya serikali, lakini bunge hili halikujadili taarifa hiyo. Waziri wa Katiba na Sheria ameyatoa kulizia hilo hilo azimio la bunge ni kufutwa kwa madai ya malimbikizo ya kodi. Nilisema waziri wa fedha alivyokuwa akiyatoa hapa, lakini taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali taarifa za mkaguzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka 2022 haya mahesabu hayajaonyeshwa kwenye vitabu hivyo, na hivyo inamaanisha kwamba yamefutwa. Hiki ni kama yamefutwa basi watakuwa amekiuka sheria waziri wa fedha, lakini TRA watakuwa wamekiuka sheria kwa sababu hawana mamlaka hiyo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 34(1) ambacho kinataka lazima yapite hapa bungeni na tuamue kwa njia vizuri sana. Uwezo wake Sylvester Mwakitalu, huyu DPP wetu mwanasheria mzuri, nini kilichomkwaza ashindwe kukusanya mapato halali ya serikali? Na hapa zinaletwa mbwembwe nyingi na swala la kutokusanya fedha hizi kimefanyika. Waziri wa Katiba na Sheria yupo, waziri wa Na kama DPP anashindwa DCI anapopokea mashauri mengine kutoka kwa TAKUKURU anayafanyaje kama hawezi kukusanya hata yale haya tu? Mheshimiwa, lingine ni hili swala la usimamizi wa mikataba. Tumeelezwa kwenye hotuba ya waziri kwamba serikali mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kufanya upekuzi mikataba 1304 na yenye thamani ya katika mwaka mmoja wa fedha. Sasa kama ni trilioni 1, serikali imeenda kuingia mikataba ya trilioni 1, bajeti ya maendeleo tunayoipitisha iko around trilioni 15. Sasa hii mikataba ni ipi na kwa nini haijawekwa kwenye majedwali? Ukienda kwenye viambatio vyake kule ameweka vitu vingine tu. Kilichoshindikana nini kuweka jedwali linaloonyesha mikataba hii ya trilioni 91 ni ya nini ambayo haimo kwenye bajeti? Inaweza kuingia, serikali inaweza kuingia mikataba ambayo haiko kwenye mpango wa maendeleo, na sisi kama wasimamizi wa na madai ya usuluhishi, mashauri na madai ya usuluhishi hapa, jambo zuri hapa limetajwa kwamba tumeokoa hasa kwenye usuluhishi, kwenye madai tumeokoa kama bilioni 165, kwenye usuluhishi ni trilioni 13.33. Na mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika moja tu namalizia sentensi yangu.
Malizia.
Namalizia. Mheshimiwa Mwenyekiti, trilioni 13.33 wanasheria wetu wameshinda kesi mahakamani na tukaokoa trilioni 13.33. Ni jambo zuri. Mwezi wa 12 niliomba hapa jedwali ile liletwe, tumeshinda kwenye mambo gani? Ni kesi zilihusu nini? Kwa nini unatuletea tu idadi ya kesi? Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tusipofanya hivyo tutaendelea kuingia kwenye matatizo. Hapa waziri amesema tu kesi tulizoshinda, lakini tulizoshindwa ameshindwa kusema, na ndio maana hapa tuna ile kesi ya
Mheshimiwa Mpina, muda wako umeisha.
Standard Chartered Bank Hong Kong bilioni 342, bilioni 342 ambayo nayo tulishindwa. Sasa haya.
Mheshimiwa Mpina, muda wako umeisha. Nilimtaja Mheshimiwa Agnes Lambert.